Amen. Teule wa Bwana, karibu. Tunaendelea somo letu ni mapenzi ya Mungu katika siku za mwisho. Tunaendelea na pointi zingine ambazo tutakwenda kumaliza kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Tunaona mapenzi ya Mungu ni sisi kuongozwa na yeye, sio kujiongoza. Mapenzi ya Mungu ni sisi kuyatafuta maongozi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nitazungumza hapa kwa upana, maana Mungu anaposema wanaongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Wewe kama uongozwi na Roho Mtakatifu, ina maana uko nje ya mapenzi ya Mungu. Maana mapenzi ya Mungu tangu tulipokosea pale Eden, Bwana akaanza kutafuta namna ambavyo atatukomboa, mpaka akaja kumtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo aliye hai, ili sisi tuokolewe. Tumeokolewa kwa neema. Sasa ukishaokolewa kwa neema, ndugu yangu, unahitaji utembee katika maongozi ya Roho Mtakatifu. Ukitembea nje ya maongozi ya Roho Mtakatifu, nini kitatokea? Matokeo yake utaharibikiwa. Utakapoharibikiwa utaanza kulia, unasema, oh, Mungu nisaidie, mbona nimekwama hapa, mbona mambo hayaendi? Kumbe umejiongoza mwenyewe. Mtu mwingine anakuja anakuambia, mtumishi niombee. Nikuombee nini? Nahitaji kazi fulani. Au nahitaji, nimeenda kufanya biashara, biashara iende, nahitaji biashara yangu iende. Ukichunguza ile biashara anayoifanya sio mapenzi ya Mungu. Mwingine anakuambia ndoa yangu haina amani, ndani moto unawaka, nisaidie mtumishi. Ukirudi magotini kumuuliza Mungu, ndoa hii Baba, mbona ina moto? Niambie nini kipo? Mungu anakuambia sio mapenzi yangu. Unarudije kumwambia yule mtu sio mapenzi yake? Na yeye ndo anakuambia nampenda yule na yule ananipenda. Lakini huyu sio ubavu wake na huyu sio ubavu wake. Ndio maana moto unawaka. Kwa hiyo leo watu wengi vitu haviendi, biashara haziendi. Ofisini umekaa kwenye ofisi ambayo sio mapenzi ya Mungu. Ndio maana unashangaa wengine wanapandishwa vyeo au upandishi huonekani kwa sababu sio ofisi hiyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unaenda kufanya biashara labda ya simenti. Mungu amekuwekea baraka zako ufanikiwe kwenye duka la kawaida la rejareja au jumla. Wewe umeenda kwenye duka la nini? La simenti. Halafu unamwambia Mungu nibariki. Twende tu na ukweli. Umejiongoza mwenyewe. Haujatafuta maongozi ya Roho Mtakatifu. Warumi 8:14, wanaongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wanaongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Wewe umejiongoza mwenyewe. Unategemea uende mbinguni, unaenda mbingu ipi? Lazima ukwame. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sijui kama mnanielewa wateule wa Bwana. Unaenda katika mipango yako, hautembei katika maongozi ya Roho Mtakatifu. Unatamani ufikie malengo yako na sio malengo ya Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sijui kama mnanielewa wateule wa Bwana. Naeleweka kweli? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Twende katika neno la Bwana. Fungua Yohana sura ya 16. Yohana 16. Yohana sura ya 16. Amina. Amina. Yohana 16 mstari wa 13 anasema hivi: lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini atanena. Angalia kitu hapa Mungu anazungumza. Hatanena kwa shauri lake nini?
Mwenyewe, atanena atakayoyasikia, atanena mambo yajayo, atawapasha habari yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Leo tunaona watu wengi sana wamekuwa wanajiongoza wenyewe, wamemwacha Roho Mtakatifu. Alafu tunaambiwa hapa Roho Mtakatifu atatutia katika kweli yote. Sasa kama unamwacha Roho Mtakatifu, unategemea nani akutie katika kweli yote? Maana ni Roho Mtakatifu pekee ndio anayeweza kutia katika kweli yote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunapaswa kutafakari, tunapaswa kutafuta maongozi ya Roho Mtakatifu. Tukienenda katika mapenzi yetu, tutajikuta tumetoka katika shauri la Bwana, tumetoka katika mapenzi ya Mungu. Mwisho wa siku tumeanguka, tumepotea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kila mteule atafute kuongozwa na Roho Mtakatifu, ndiye anayetutia katika kweli yote. Unakuta mtu anakuuliza swali. Ngoja nikusomee Yohana 16. Yohana 16, Yohana 16 mstari wa Yohana sura ya 16 mstari wa 8 anasema hivi: naye akisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Akija nani? Roho Mtakatifu atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya nini? Dhambi, haki na nini? Na hukumu. Unakuta mtu anakuuliza, atakuuliza kusuka ni dhambi. Mfano ulio hai, kuna mtu aliuliza kuvaa miwani ni dhambi. Nikamjibu nikamwambia unahitaji uongozwe na Roho Mtakatifu. Nikamwambia kama una shida ya macho unaweza kuvaa. Mwingine anakuja anakuuliza nikisuka nywele za mkono ni dhambi? Yaani ukiona mtu anakuuliza tayari ndani Holy Spirit ameshamshuhudia, maana anashuhudia pamoja na dhamiri zetu. Warumi 9 mstari wa 1. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Atakuuliza nataka kwenda mahali lakini ndani yangu sisikii eti niende na kuna hali fulani naipata. Anakuuliza ili kuhakikisha, lakini Roho Mtakatifu ameshamwambia hapa usiende, amekosa amani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sijui kama mnanipata wateule wa Mungu. Tunatakiwa tutafute nini? Sauti ya Mungu. Tuongozwe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio anayetutia katika kweli yote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Roho Mtakatifu ndio anayetutia katika nini? Kweli yote. Haleluya. Roho Mtakatifu ndio anayetutia katika kweli yote. Sijui kama mnanipata wateule wa Mungu. Kwa hiyo unakuta mtu anahangaika hajui jibu sahihi ni lipi. Kwa nini? Hana mahusiano vizuri na Roho Mtakatifu. Kama mtu wa kusoma neno, kuomba. Na kwambia hivi, Roho Mtakatifu lazima aongee. Ukiwa ni mtu unaamka asubuhi, unasoma neno la Mungu, ukimaliza unaomba. Utaona yale maombi unaomba yanakuwa very powerful. Mchana kama umepata nafasi, soma tena neno. Ukimaliza omba. Utaona yale maombi. Yaani usikubali kuingia kwenye maombi kabla hujasoma neno. Unasoma neno la Mungu, ukimaliza unaomba. Utaona yale maombi yanakuwa very powerful. Ukimaliza hapo jioni unasoma neno la Mungu, unaomba, na kuambia hivi, hautabaki kama ulivyo. Lazima Mungu aongee. Bwana ataisikizisha sauti yake ndani yako kama alivyoisikizisha sauti ya Mungu alisikizisha sauti yake kwa Manoa. Tunaona kabisa hapo. Ataisikizisha pia kwako. Maana anasema katika Yohana 10:27, kondoo wangu waisikia sauti yangu nami nawajua, nao wafanyaje? Wanifuata. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ikiwa wewe ni kondoo wa Yesu Kristo, tafuta kuisikia sauti ya nani? Ya Mungu kwa kila hatua unaoiendea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tafuta sauti ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sijui kama mnanipata wateule wa Mungu. Haleluya. Tafuta maongozi ya Roho Mtakatifu. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Jambo lingine Mungu ambalo anataka kwetu ni utii. Utii. Yaani katika vitu ambavyo Mungu anavitaka kwetu sisi, utii.
Watu wengi sio watii mbele za Bwana. Anasema mimi nampenda Yesu, nimeokoka, lakini sio mtii. Unaambiwa mapambo hayatakiwi, unaendelea na mapambo. Alafu unasema nampenda Yesu, naenda mbinguni. Nakwambia hivi, nawaambieni ukweli wa Mungu. Wewe mwanamke unayejipamba, unayevaa makorokoro, umejiongezea vitu ambayo hayamtukuzi Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Umeweka vitu vyako vya ajabu. Umetoka katika uhalisia wa Mungu. Umeongeza vya shetani. Amekudanganya kwamba ukiweka eleni unapendeza. Amekudanganya kwamba ukipaka lipstiki ukaona Mungu alivyokuumba na kala yako ukaona haifai. Sikufichi, huyo ni shetani anakudanganya. Unasema wao naenda hivi hivi, wengine hawanitaki lakini wengine watanitaka. Na kuambia hivi, unajiongoza mwenyewe direct kuzimu. Ukifa hakuna mjadala. Direct ni yaani unasubiri tu moto wa jehanamu. Na wanalia kule, wanalia kweli kweli. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tugeuke, tuache uovu, tumrudie Mungu. Mungu atusaidie. Utii ni bora kuliko dhabihu. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22, Mungu anataka mtu mtii. Mungu alikasirishwa na yule Sauli mpaka ikafika mahali Samueli anamlilia, akamwambia utamlilia mpaka lini? Samueli anaomboleza kwa ajili ya Sauli, anatubu. Bwana akamwambia huyo nimeshamkataa. Mungu hapendi mtu ambaye sio mtii. Anasema mtiini Mungu, mpingeni nani? Shetani. Kitendo cha wewe kutokumtii Mungu, unakosa ujasiri wa kumpinga shetani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sijui kama mnanipata. Mapenzi ya Mungu ni sisi kumtii Bwana wetu ambaye ni Mungu aliye hai. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Jambo lingine, tuwe na imani thabiti katika Kristo. Imani thabiti. Ukisoma katika Waebrania 11 mstari wa 6, kila anayemwendea Bwana yampasa amwamini. Watu wengi anasema naamini, anaamini mdomoni, lakini moyoni hamna. Tuwe na imani thabiti katika Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tumwamini Mungu, tuwekeze imani yetu kwa Bwana. Ukisoma hiyo Waebrania 11 mstari wa 6, kila anayemwendea Bwana yampasa amwamini. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ni sisi tuwe na imani naye, tumwamini Bwana, tuwe na imani thabiti katika Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kingine ambacho ni mapenzi ya Mungu ni neno la Mungu. Hapa ndio penye shida. Watu wengi hapa wamekwama. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hapa ndipo penye shida, watu wengi wamekwama. Haleluya. Watu wengi wamekwama. Wamekwama kwa nini? Hawataki kusoma neno, ila wanataka kumsikia Mungu. Hawataki kuomba, wanataka kumsikia Mungu. Neno wameweka pembeni. Na mwingine anakuambia nataka nijazwe na Roho Mtakatifu. Hasomagi neno, haombagi, yuko anakuwa. Mwingine anafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni, alafu anakuambia nimechoka naenda kulala. Hajasoma Biblia. Alafu huyo anakuambia anamtafuta Mungu. Alafu anakuambia nataka kumsikia Mungu. Yuko na miungu yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Sijui kama mnanipata wateule wa Mungu. Neno la Mungu kwa watu limekuwa adimu. Mapenzi ya Mungu ni sisi kulishika neno lake. Anasema mtu akinipenda atalishika neno langu. Mimi na Baba tutakuja kufanya makao ndani yake. Fungua hii Yohana nadhani 14:23. Wacha nikusomee katika jina la Yesu Kristo. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu. Atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, na sisi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Hivi nikuulize swali, umempenda Mungu, ukasoma neno lake, ukalishika neno lake, alafu Baba akaja kufanya makao ndani yake, Yesu mwenyewe akaja kufanya makao ndani yako. Shetani anaanzaje kukaa mbele yako? Anaanzaje kusimama mbele yako? Ni kweli atainua vita, lakini atashindana na wewe, lakini hatashinda. Yeremia 1:19. Atafanya vita na wewe, lakini hatashinda. Kwa nini? Neno la Mungu liko ndani yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sijui kama mnanielewa, wateule wa Mungu. Sijui kama mnanipata. Tusome neno la Mungu sana. Unajua kwa nini watu wengi wanadanganyika? Unajua kwa nini watu wengi wanadanganywa na makristo wa uongo? Naposema makristo wa uongo, kuna wachungaji, kuna watumishi, kuna wainjilisti, kuna jirani yako, kuna rafiki yako, kuna ndugu yako, kuna mzazi wako, kuna mdogo wako, kuna mtoto wako, kuna nani. Makristo wa uongo anaweza akakutoa katika kusudi la Bwana. Anaweza akakutoa katika shauri la Bwana. Anaweza akakudanganya kwa namna yoyote ile. Mtu yoyote aliye wa karibu yako. Kama hauna neno ndani la Mungu, ni rahisi kupotea. Lakini ukiwa na neno, yuko Roho Mtakatifu anayetutia katika kweli yote. Ukitaka kupotea, atakukumbusha. Mbona hapo ni hivi? Maana anashuhudia pamoja na dhamiri zetu katika Roho Mtakatifu. Warumi 9 mstari wa kwanza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Natumaini unanielewa. Soma neno mpendwa. Soma neno mteule wa Bwana. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu yako katika kulisoma neno lake. Neno, bila neno ndugu yangu, huwezi kwenda mahali popote. Fungua kitabu cha Yohana 1 mstari wa kwanza, tutasoma mpaka wa 5. Wacha nikusomee katika jina la Yesu Kristo. Yohana 1 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tasoma. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ina maana unaposoma neno la Mungu, unapokaa nalo, umemshika nani jamani? Mungu. Haleluya. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulikuwa uzima. Ndani ya neno la Mungu umebeba uzima wa milele. Neno la Mungu limebeba nini? Uzima wa milele. Neno la Mungu limebeba sauti ya Mungu. Yohana 10:27. Neno la Mungu limebeba uzima wa nini? Wa milele. Tunaona hapa mstari wa 4, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Mstari wa 5, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza. Yaani anaposema nayo nuru yang'aa gizani, neno la Mungu ni nuru kwetu. Giza ni nani? Adui ambaye ni shetani, hataweza. Kwa hiyo ukiwa na neno, shetani hawezi kukuangusha. Shetani hawezi kukutenga na Kristo. Maana unaye Mungu ndani yako ambaye ni neno. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sijui kama mnanipata. Wewe unawezaje kwenda kufungua biashara pasipo neno la Mungu? Unawezaje kwenda mahali pasipo neno la Mungu? Unawezaje kufanya chochote? Maana hapa tunaambiwa vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa hiyo bila Mungu unawezaje kufanya kitu fulani bila Mungu wewe? Ndugu yangu, lazima ufeli kama utatembea bila Mungu. Unawezaje? Maana chochote kilifanyika kwa huyo Neno ambaye ni nani? Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Utasema nasema nini? Tuendelee hapo hapo. Yohana 1 mstari wa 12 na 13, acha nikusomee. Bali wote waliyempokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Tunapolipokea neno la Mungu tunapata uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake. Mstari wa 13. Waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya watu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Bali kwa Mungu. Haleluya. Haya, mstari wa 14. Naye neno alifanyika mwili. Neno alifanyika nini? Mwili. Akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Utukufu kama mwana wa pekee atokae kwa Baba, amejaa neema na kweli. Unapolishika neno la Mungu, unapokaa ndani ya neno la Mungu, limejaa neema na nini? Na kweli. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Utukufu wa Mungu utaonekana tu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Endapo neno la Mungu lipo ndani yako. Haleluya. Sijui kama unanielewa mteule wa Mungu. Mungu akusaidia akupe ufahamu wa kuelewa hichi ninachozungumza. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na neno la Mungu. Usikubali kufanya chochote bila sauti ya Mungu. Maana Yohana 8:47, yule wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu, ambaye sio wa Mungu hayasikii. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Twende katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 10 na Mathayo sura ya 7, Mathayo sura ya 7 mstari wa 13 na wa 14. Narudi tena katika Mathayo sura ya 7. Mapenzi ya Mungu ni sisi kupitia mlango ulio mwembamba katika hizi siku za mwisho. Haya, anasema hivi, ingieni kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao katika mlango huo. Bali, mstari wa 14, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waingiao ni wachache. Mlango, anapozungumza mlango mwembamba, lazima uwe tayari kutii mapenzi ya Mungu. Hiyo ndo njia nyembamba imesongwa. Watu wengi ndo wameshindwa. Yaani unakuta mtu atakosa mbingu kwa sababu ya eleni. Mtu atakosa mbingu amenyoa dengi. Mtu atakosa mbingu kinyongo, chuki. Mtu atakosa mbingu kwa sababu ya ubinafsi, kutembea nje ya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mlango ni mwembamba uenda wapi? Uzimani. Na ile njia imesongwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jamani, tunaziendea nyakati za mwisho. Lazima tujikane nafsi zetu, tumfuate Yesu. Mungu akusaidie na Mungu anisaidie. Nisije nikawa ninayewahubiria wengine mimi nikakosa mbingu. Mungu anisaidie na mimi akusaidie na wewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Leo tuweze kuona uzima wa nini? Wa milele. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Maana Biblia inasema angalia usije ukajiona umesimama kumbe umeanguka. Mungu atusaidie sote. Maana ule mlango ni mwembamba, waingiao ni wachache. Jitahidi uingie katika ule mlango nini? Mwembamba. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ni sisi kutembea katika ule mlango mwembamba, kuingia katika ule mlango mwembamba. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jambo lingine ambalo ni mapenzi ya Mungu katika hizi siku za mwisho, ili tuweze kuona uzima wa milele, hakikisha ili uweze kushinda sasa dhiki kuu, uwe ni mtu wa ibada, utakatifu, mtu unayeongozwa na Roho Mtakatifu, una utii, una imani thabiti. Unaona eh? Una imani nini? Thabiti.
Jambo lingine, neno la Mungu liko kwa wingi ndani yako. Lingine, unajitahidi kuingia katika mlango mwembamba. Jambo lingine la mwisho, lazima uhakikishe jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Utajuaje? Warumi 9 mstari wa kwanza anashuhudia pamoja na dhamiri zetu. Maana ukisoma Danieli sura ya 12 mstari wa kwanza tunaona, ngoja nikusomee Danieli 9. Danieli 12 mstari wa kwanza. Okay? Danieli 12 mstari wa kwanza anasema hivi: wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako. Na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa. Hata wakati huo huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Kitabu kile ni kipi? Kitabu cha uzima wa milele. Lazima uhakikishe jina lako ndugu yangu limeandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Danieli 12 mstari wa kwanza. Tumeona hapa. Lakini pia Warumi 8 mstari wa 9 anasema yule mwenye roho wa Kristo ndio wa kwake. Kwa hiyo mtu mwenye Roho Mtakatifu ndio wa Kristo. Haleluya. Ndio ataweza kustahimili wakati wa dhiki kuu. Ndio atakayeweza kuokolewa, kuweza kuona uzima wa nini? Wa milele. Wakati wa dhiki na taabu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa ni muhimu sana. Lazima tujiandae. Dhiki kuu inakuja. Kama hujajiandaa mpendwa, utafeli mtihani. Dhiki inakuja. Lazima tujiweke tayari. Na tunajiwekaje tayari? Lazima tutembee katika mapenzi ya nani? Ya Mungu. Maana dhiki kuu inakuja mpendwa. Sasa ikukute hujajiandaa, utaweza kustahimili? Mungu atusaidie mimi na wewe. Kama itatukuta basi tuweze kuona uzima wa milele, tuwe tumetengeneza. Kama haitatukuta basi tuwe wale heri wafao katika Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo jitahidi mpendwa kuyatafuta mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Mungu akusaidie na Mungu anisaidie pia. Mungu akubariki. Wacha niombe. Baba, katika jina la Yesu nasema asante Bwana Yesu kwa neno lako. Asante Roho Mtakatifu. Naomba Bwana Yesu ukamwezeshe kila mmoja aweze kuyafahamu mapenzi yako ili tupate kuona uzima wa milele. Mungu wa mbinguni tusaidie. Tunahitaji kuona uzima wa milele. Baba, nami nisaidie e Mungu. Nisije nikawa nawe wahubiria wengine mimi nikabaki. Bwana nisaidie Yesu. Nipate kuona uzima wa milele mimi na nyumba yangu. Baba, msaidie kila mteule aweze kuona uzima wa milele. Karibu Roho Mtakatifu kajifunue katikati yetu. Neno hili naligonga muhuri wa Roho Mtakatifu, shetani hataweza kulibatilisha. Ninawafunga wa kuagiza na kuanga maajenti wote wa mitandaoni na wapiga upofu kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba ukajifunue. Kila atakwenda kusikia akapokea uponyaji katika jina la Yesu. Baba, ukakutane na wale wenye haja za mioyo yao, e Mungu. Ukawakumbuke, ukawaguse katika jina la Yesu. Asante kwa wakati huu, asante kwa majira ya Mungu. Ninaomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Siku nyingine.